Yes, naam, Mavoo, tukiendelea.
Yes.
Tukiangalia Kakuma mjini pamoja na Kakuma hapa kambini, kuna vipaji vingi ambavyo viko miongoni mwa vijana.
Aha. Okay. Kweli.
Tuko na wasanii ambao kabisa wanafanya vizuri. Tuko na wasanii, tuko na Young A, tuko na ya Fabrice TG na pia tuko na Panado na pia tuko na wasanii wengine ambao kabisa wako hapo.
Yes. Ndio.
Sasa wewe katika hawa wasanii watatu, tuseme Mavoo ameambiwa katika hawa wasanii watatu ameambiwa chagua yule msanii ambaye kabisa unaona anaweza ipeleka Kakuma kambini international. Ni msanii upi unaweza patia kula hapo?
Nitasema msanii ambaye naamini ama msanii kwa sasa kulingana venye nimemjua, I think najua Fabrice TG. Yeah. Ingawa watu wote wanafanya kazi poa because watu wote ukiangalia kama hii show ya leo ya Prince Indah, ya Young A pia yako na Fabrice TG yako, ni wasanii maarufu wote. Lakini pia nimechagua nani Fabrice TG kwa sababu ni kijana ambaye nimeona anajituma sana. Ukiangalia pia ako na CBO yake, of which ni kazi poa. Anawapatia vijana platform ya kujiuza na kuonyesha kazi yao. So tukiongelea about connection ama kwenda pale nje kurepresent Kakuma, yeye ako kwa sababu hajisimamii kama yeye peke yake, ako na timu yake na ambaye iko na vijana wenye wako na talanta. So ni Fabrice TG kwa sasa. Yeah.
Okay, Mavoo, tukiangalia nani Kakuma, na baadhi ya wasanii wengi japokuwa unakuta wao wako na vipaji kabisa, lakini wengi wao unakuta hawana ule mvuto wa kusema kabisa waweze kupresent Kakuma ili iweze kufika juu sana, kama ile njia ambayo kabisa na wao wanavuka mipaka kwenda kufanya show za Nairobi huko na pale.
Ni kweli.
So unafikiria ni kitu gani ambacho huwa kinawazuia sana kuweza kufika huko nje kufanya show ambazo kabisa zinaweza wakilisha wakimbizi?
Yeah, hiyo ni swali nzuri. Nadhani kitu yenye inafanya vijana wetu wanabaki mahali moja ni kwa sababu hawaamini ya kwamba wanaweza wakatoka nje. Yeah, plus kukua na hiyo utulivu sana, eh? Ile ukitulia mahali moja umeona for example sasa hizi wasee wananijua Kakuma. Naweza sema mimi nishakuwa MC mkubwa, lakini bado nina safari ambayo nafaa kuendelea. So ile kutulia na kusikia vizuri sana huwa inaharibu excitement. Ukiona umejulikana mahali moja unaona mimi nishakuwa si niko na jina, sifai kutafuta.
Yes.
So nilikuwa nasema ni vizuri vijana kama wanajua uko na talanta, kwa sababu ukiangalia Kakuma manze kuna vijana ambao wanajituma na wako na talent kabisa. Lakini nilikuwa naomba sana kama wewe ni kijana uko na talent bana, tafuta connection. Jaribu kujihusisha na watu wenye wanafanya kitu na ambayo inaendana na wewe. For example, kama wewe ni mwimbaji, tafuta promoters, tafuta ma DJ, kuwa na urafiki na wale ambao mko kwa category moja. Ya, kwa hivyo unapata kijana anaimba vizuri sana but sasa ile kikundi yenye anajihusisha nacho labda ni vijana ambao maybe wanatumia vitu mbaya. Kwa hivyo unapata by the end of the day ile ushauri unapatiwa si ile ambayo inafaa kuendana na talanta yako. So unajipata umetoka nje unatumia vitu mbaya. Yes.
Okay, Mavoo, kwa kumalizia, Kakuma kuna vijana wengi ambao kabisa ni ma content creator ambao pia na wao walikuwa wanatamani waweze kufikia ile level ambayo wewe uko sahi, kwa sababu wewe ni mtu hata sahi ukitengeneza content na uiposti itatazamwa na watu wengi.
Okay.
So kuna wale ambao pia na wao walikuwa wanatamani kuweza kujua ni njia ipi na wao pia wanaweza tumia ili na wao waweze kwenda viral sana.
Yes. Njia ni rahisi sana, weka bidii, ukuwe na nidhamu na cha muhimu zaidi ukuwe una post. Kwa sababu sasa mtu ana post leo anaona video yangu iko na views 200, zinaishia 200, anaona ya kwamba ni kama hataenda. Hata mimi kuna wakati views zangu zikienda sana ni 150, but nimekuwa nikiweka. So TikTok kama mtandao yote inakubali ya kwamba ukuwe una post video zako consistency, inaonyesha jinsi venye unang'ang'ana. So unapata ina push video zako. Ya kitu kingine pia, ingia mtandaoni jifunze jinsi yenye unafaa kuwa ukijibrand. Ni vizuri unajibrand, ukijibrand vizuri pia mtandao inaona vitu zenye unafanya zinaenda vizuri na inakusukuma pia. Ya, hiyo ndio jinsi unafaa kufanya, kuwa una post kila wakati, fanya content yako ikuwe clean, videos ikuwe safi, fanya kitu official mzuri na utafaulu zaidi. Yes.
Okay, kitu kingine Mavoo ambacho pia watazamaji walikuwa wanataka kujua, Mavoo ako kwa mahusiano?
Relationship, niko. Yeah, mwanaume lazima ukuwe na mtu.
Uko na wangapi? Ama uko miongoni mwa wale watu ambao wanasema mwanaume aweza katosheka na
Purchase your